Naitwa Fakir Hamadi Mpwato, kwenye mabano naitwa Mr. Kamunga, ni mkulima wa korosho wa kata ya Chitekete na kijiji cha Chitekete. Napenda kusikitika kidogo. Sisi ni wakulima, tunakusanya korosho zetu kutoka kwenye chama cha msingi cha Chemana, tunapeleka maghala makuu, lakini kwa bahati mbaya au kwa mfumo wa mwaka huu korosho zetu zimerejeshewa, yani hazijapokelewa, zimerejeshwa kwa sisi tena wakulima. Na sisi wakulima leo tunafika hatua tunazipokea hizi korosho zetu, tunaamua kuzigawana. Lakini tunagawana sio kama tunafurahi, tunagawana tukiwa na masikitiko, sababu ni lengo kuzipeleka maghala makuu na pia sisi tuweze hizi korosho kufanya biashara. Korosho zikufanyika biashara kwa madai korosho zile kusema ni chafu, ila korosho chafu zile zile waokaji wanazobangua zile korosho wanazihitaji na wanaenda kuzibangua na zinatoka vizuri na pia zinasafirishwa zinaenda nje. Sasa kitu cha kushangaza kwa serikali yetu, hili wanaliona, korosho wanarudishiwa wakulima na korosho zile zile hazikai walizosema kama ni chafu, ila kuna watu wanazihitaji, wanazichukua hizo korosho wanaenda kuzifanyia kazi. Kwa hiyo masikitiko yetu sisi, korosho zimekwenda, korosho zimerudi, pia tunapata hasara za kuzikusanya kuzipeleka kule na pia zinarudi. Pia tuna madai, tunaendelea kudai hizi korosho tangia muda, sababu sisi kwa uwanda wetu korosho zetu za mwezi wa 12 zinaanza kuchanganya mwezi wa 11 hadi mwezi wa 12. Korosho zetu haziwi chafu na zinakuwa nzuri, lakini korosho zile zinarudishwa kwa madai kama hizi korosho ni chafu, haziwezekani na zitakuwa zimeoza. Lakini pia sisi tunajihakikisha kama wakulima, miaka yenyewe sisi tunauza muda huu na korosho hizi hazijaoza, zinakuwa ni vizuri. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunaendelea kusikitika kwa iliyojitokeza. Serikali yetu haijatutendea haki kupitia kipengele hiki, sababu korosho zina awamu, zina mihula mitatu kwa sisi wakulima. Kuna korosho zinazoanza mwezi wa 9 zinauzwa mwezi wa 10. Kuna korosho zinazochanganya kuanzia mwezi wa 10 hadi mwezi wa 11. Kuna korosho zinachanganya uwanda, zinachanganya kuanzia mwezi wa 11 hadi mwezi wa 12 hadi mwezi wa kwanza. Hizi korosho ziko salama na zinatunzwa. Na ukiziangalia sasa hivi, hata ukija kuziangalia mheshimiwa mwandishi wa habari, hizi korosho ni kavu, zimekauka na hazina unyevunyevu, lakini zimerudi kusema zina unyevunyevu. Korosho mbichi sasa hivi hakuna korosho mbichi kwa kweli.